Karibu Data Sports kwa habari bora za michezo. Data Sports, no bla bla.
Hakika Yanga sasa unaweza kusema nje wanaotaka, ndani wanaotaka, baada ya kuongeza kikosi kwa wachezaji kadha wa kadha. Lakini wacha nikwambie shughuli ya huyu mchezaji bwana, tutakwenda kusikia maneno mazuri kutoka kwake Godlisten MURO. Mimi naitwa Nicholas John. JOSEPH GUEDE, ingizo jipya ndani ya kikosi cha Yanga. Hakika soda imeingia vumbi bana.
Naam.
Usajili umefanyika upande wa Yanga bwana. Wengi walikuwa wanasema Yanga wanatengeneza nafasi lakini wanakosa namba 9 ya kufanya zile nafasi zinazotengenezwa kwa wingi wake kubadilika kuwa magoli.
Mm. Mm.
JOSEPH GUEDE anakwenda kuchukua nafasi ya Hafiz Wontah Konkoni, namba 9 mpya ndani ya Yanga.
Yes.
Ni mchezaji wa aina gani bwana Joseph? Tusikie maneno mazuri na ya kichambuzi zaidi kutoka kwako Godlisten MURO.
Yes, wakati taifa lake Ivory Coast wakiwa ni waandaaji wa michuano ya AFCON, na jana tulikuwa bize kweli kweli mpaka usiku unajaribu tu kupita pita kuona dirisha linafungwa vipi, lakini wakati taifa lake liko bize na michuano, yeye naye nafikiri hakuwa na muda wa kutulia kuhakikisha anakuja kupambana kuisaidia timu ambayo inashiriki mashindano ya CAF Champions League, lakini wanatetea ubingwa wa ligi kuu nambari 5 barani Afrika kwa mujibu wa IFFHS ama nambari 6 kwa mujibu wa viwango vya CAF vya miaka mitano mitano, CAF 5 year ranking.
Ndio. Ndio. Yeah. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Wa CAF. Swadakta. Ndio.
Anaitwa JOSEPH GUEDE GNADOU.
Guede, yes.
Haya ni majina ya Ivory Coast.
Yeah.
Ni majina ya Ivory Coast. Unaposikia Guede, Gnadou, ndo maana majina yale yanaanza na G alafu unakutana na herufi nyingine kama Yaya Neneri Toure, unaona Gnegneri. Kulikuwa kuna rais wao anaitwa Laurent Gbagbo, inaanziwa na G alafu ndo B.
Ndio.
Kwa hiyo naye ana jina lake hilo laanziwa na GN, kwa maana ya JOSEPH GUEDE GNADOU. Yeah, of course ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepata experience kubwa sana barani Afrika, hasa kwa miongoni mwa miamba wa soka Morocco.
Yeah. Okay.
Eneo ambalo lilimtambulisha kwa kiwango kikubwa mpaka yeye kufanikiwa kwenda kucheza ligi daraja la pili nchini Uturuki.
Ndio.
Ni katika klabu ya Forces Armées Royale.
Okay.
Tukisema Forces Armées Royale kwa Kifaransa manake ni FAR Rabat, kwa maana ya FAR Rabat ya nchini Morocco, ambapo FAR Rabat kwa sasa iko chini ya kocha Nabi na ndio mabingwa watetezi wa Botola Pro League kwa maana ya ligi kuu nchini Morocco.
Ndio. FAR Rabat. Morocco, yes. Yeah. Morocco, yes.
Ni mabingwa watetezi msimu huu kwa maana wanatetea ubingwa wao msimu uliopita.
Ndio.
Kwa hiyo huyu bwana alifanikiwa kuitumikia miongoni mwa ligi bora kabisa barani Afrika na inatajwa kuwa ndio ligi namba 1 kwa maana ya ubora wa vitu mbalimbali, kuanzia ubora wa vilabu vyake, malipo, bajeti, ubora wa miundombinu na kadhalika.
Okay. Yes. Ndio.
Kwa hiyo alipita katika klabu hiyo akifanya vizuri.
Ndio.
Kumbuka wachezaji wanaokuwa bora katika mataifa haya ya ukanda wa Afrika ya Magharibi. Ukanda wa Afrika Magharibi vilabu vyao vingi havina uwezo mkubwa sana wa kulipa mishahara mikubwa, kuandaa bajeti kubwa kwa ajili ya kutunza wachezaji wenye viwango vya juu.
Yeah.
Ndio maana wanafanya biashara kubwa sana barani Ulaya, hasa katika zile ligi za madaraja ya chini ama madaraja ya kati kama Austria kina Red Bull Salzburg, hapa Ubelgiji na kadhalika, sometimes pia Uholanzi.
Okay. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo inatokea mara kwa mara players wanapokuwa na viwango bora wakiwa na umri mdogo, wengi wanakwenda nje Ulaya kabisa. Kina Karim Konate uliona, si ndio?
Okay. Yes.
Wameondoka katika umri fulani ambao ulikuwa standard, kina Kolo Toure, kina Yaya Toure na kadhalika.
Ndio.
Lakini kama anakuwa ameendelea kucheza pale labda mpaka katika umri wa miaka ya 24, 25, 26 na yuko katika best performance, hata kama kupenya kwenda katika soka la barani Ulaya na kuwa ngumu, mara nyingi basi hata kwenye ile grade A ya soka la Afrika, ambapo tunaposema grade A ya soka la Afrika tunaongelea ukanda wa UNAF.
Yeah. Ndio.
UNAF ni ukanda wa Afrika ya Kaskazini.
Kaskazini, yes.
Ndio maana utaona klabu za Morocco, Tunisia, Algeria, Misri wanachukua sana ukanda wa Afrika Magharibi, nchi kama Ivory Coast, Ghana, Senegal.
Misri. Okay.
Kwa hiyo hata huyu bwana JOSEPH GUEDE naye ilitokea hivyo hivyo. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo alivifanya kwa ubora Kiasi alivyoweza.
Ndio.
Records zinaonyesha alicheza michezo takriban 56 akiwa na klabu ya FAR Rabat.
Okay.
Lakini kwa sababu yeye ni mshambuliaji, lazima tutaangalia aliacha namba zipi katika klabu ya FAR Rabat.
Yeah.
Aliondoka pale amefunga takriban mabao 13.
Okay.
Kwa hiyo inaweza sio takwimu bora sana kwake kwa wakati akiwa AS FAR Rabat, labda kutokana na dakika alizocheza uwanjani, na bado mwingine anaweza akaja akabisha akasema kigezo sio dakika.
FAR Rabat, yes.
Kuna players wanapewa dakika 10 tu, lakini anatengeneza takwimu katika hizo kila dakika 10 anazopewa katika mchezo.
Ndio. Yeah.
Lakini so far so good ni kwamba kama tayari ameshawahi kushiriki katika ligi bora barani Afrika kama Botola Pro League, si mgeni wa soka la Afrika, si mgeni wa soka la Afrika.
Ndio. Yeah.
Anakuja Young Africans, ni mazingira mapya kabisa, ni mazingira mapya, lakini walau tunasema compatriots wale tunasema wa Ivory Coast wenzake mbalimbali wameshawahi kufanya vizuri katika engo ya soka la Afrika ya Mashariki, hata Afrika ya Kati, kwa sababu ukiwataja Ivory Coast ambao washapita kwenye ukanda wetu huu, akina Christian Kofi Kouame, kulikuwa kuna Sylvain Gbohouo, hao wote walikuwa TP Englebert Mazembe.
Okay. Yeah. Okay. Mazembe, yes.
Ukanda wetu sasa ndo tunaona hichi kizazi cha miaka 5, 6, 7 wa Ivory Coast ambao wameshakuja katika ligi yetu, kina Zana Coulibaly, si ndio bwana?
Yeah. Yeah.
Utamwongea Pascal Serge Wawa, si ndio?
Wawa, yes.
Hao tunaongelea kile kizazi fulani ambacho kilitangulia tangulia.
Ndio.
Lakini sasa kizazi hichi unaweza ukawataja haraka haraka hata wanaume wanne mpaka watano, ndio utamtaja Yao Kouassi, si ndio?
Yeah. Yeah, Pacome Zouzoua.
Tunaongelea Pacome Zouzoua. Aziz Ki amecheza ligi yao, lakini yeye ni Mbukinabe au kina Pacome Zouzoua.
Yeah, ye Burkinabe.
Lakini miongoni mwa watu ambao beta beta kweli kweli, na kwa sasa ana takwimu nzuri, ameshahusika kwenye mabao 12 pale Azam FC, ni Kipre Junior, kwa maana Kipre Emmanuel Tiaguri ni mwa Ivory Coast pia.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwataja hao kama wameweza kuwa na wakati mzuri katika soka letu, hapo kumbuka hatujawataja miaka hiyo akina Serge Wawa, kulikuwa kuna Kipre Blue na Kipre Cheche, unanielewa vizuri.
Okay. Kipre Cheche, yeah.
Azam akamleta mtu mmoja alikuwa anaitwa nani? Richard Diodiera, naye aliondoka.
Ndio.
Ni nyakati ambazo tunasema wachezaji kutoka Ivory Coast wamewahi kuwa na historia gani katika ligi yetu, lakini atakachokileta yeye anakuja ni kama mchezaji mpya, hatukuwahi kumuona kwenye ligi yetu.
Ndio. Okay. Ndio.
Atakachokiprove atakuwa either anaendeleza kile ambacho wamekifanya wa Ivory Coast wenzake, ama anaweza akaleta kitu bora zaidi ya wale, ama asiwe katika ubora huo, kwa sababu the best ni matumizi, mwalimu atamtumia katika kiwango gani.
Yeah. Ndio. Kiwango gani?
Lakini last time anaonekana alikuwa ligi ya Uturuki daraja la pili, klabu ya Tuzla Spor.
Yes. Yeah.
Tuzla Spor kwa Uturuki ukishasema sport maana yake ni sports.
Okay.
Wao wanaandika SPOR, Spor, ama wanaandika Spor Kulubu, yani maana yake sports club. Kwa hiyo alikuwa katika ligi hiyo. Hakuwa na wakati bora sana kwa maana ya namna ambavyo alikuwa ana tumika kwenye klabu yake, na ndio maana amepata muda wa kuwa huru tangu mwezi Septemba mwaka jana 2023 alikuwa tayari ni free agent ambaye alikuwa ana uwezo wa ku tafuta timu yoyote kupitia kwa wakala yoyote.
Ndio. Yeah.
Sasa nafikiri kwa wakati huu ambao Hafiz Wonta Konkoni ameshatolewa kwa mkopo, nafikiri anaenda Cyprus, kitu kama hicho.
Yeah.
Una Hafiz Wonta Konkoni, unabaki na Musonda pamoja na Mzize kama target wako.
Yeah. Ndio.
Umemsajili Okra ambaye sasa tulikuwa tunamzania anaweza akaja kucheza kama force number 9, lakini unakumbuka Jesus Ducapel Moloko kashafunguliwa mlango wa kutokea.
Yeah. Morocco, yes.
Kama Moloko kashaondoka Young Africans na taarifa tayari zimeshathibitishwa, maanake unamuona Okra akiwa kama ameshapona majeraha yake, probably atawekwa upande ule ambapo mara nyingi Moloko, ambao pia msimu huu hakuwa anacheza regularly sana kwenye kikosi.
Alikuwa anacheza Morocco. Yes. Ndio.
Lakini so far so good ni kwamba unampata striker ambaye takriban futi 6.2, ni towering striker, ni striker la kusimama ambao linaweza likaja ku provide vitu vingi eneo la juu, hasa support yake kwa hawa viungo ambao wanafanya vizuri, akina Pacome, kina Maxi, kina Azizi, akina Faridi, kina Mudathiri na kadhalika.
Ndio. Heavyweight. Ndio. Kina Azizi, yes. Mudathiri.
Lakini end of the time umri wake ni kigezo pia cha kumtazama.
Yeah.
Je, bado ni mtu ambaye yuko katika perfect age ya ku Pambana kwa maana ya miaka 29 kwa mujibu wa kalenda yake inavyosoma.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo bado ni mtu ambaye nafikiri matumizi ya Mwalimu Gamondi ndio atakayetupa taswira halisi kwamba Young Africans wamelamba dume au la.
Yeah.
Ni vigumu sasa hivi kumdanganya mtazamaji wa Data Sports, mtazamaji wetu kipenzi kabisa kwamba tutakuwa tunamwambia uongo kumweleza ubora uliotukuka kama magazeti ya kizamani.
Au Garasa. Ndio.
Chuma hicho mdogo wake Didier Drogba anafunga kama Eto'o na assist kama Ozil.
Wanamisemo wanakuambia pia anafunga akiwa amekaa benchi.
Akiwa amekaa benchi, unanielewa? Hayo sisi ni anafunga mpaka shule.
Anafunga mpaka shule.
Sasa wanakuambia anafunga Ramadhani na Kwaresma kwa ujumla anaziunganisha.
Ndio.
Sisi tutasubiri muda uzungumze. Ni kama Hafiz, si alikuja akiwa second top scorer, mfungaji bora namba 2 nyuma ya Tete kule Ghana, lakini amekuja amekutana na bato ya Mzize pamoja na Musonda, kashindwa kumconvince Gamondi kwamba yeye yuko eligible kuanza kwa maana ya performance yake.
Yeah. Yeah. Ghana, lakini amechemka kidogo kwenye ligi. Yes.
Eligibility nyingine kwa maana ya amesajiliwa sahihi, usajili wake umekwenda sawa, document hiyo ni eligibility nyingine.
Ndio.
Lakini uko eligible kwa maana ya performance yako inapeleka vyeti kwa mwalimu, bwana huyu CV yake inamuonyesha kesho acheze.
Okay.
So far so good, nafikiri inaweza ikawa ni perfect replacement kwa sababu pia wakati wanaondoka players ambao ni raia wa kigeni ambao ligi yetu inaruhusu wachezaji 12, hapo unaongelea kitu ambacho ni balance nzuri.
Yeah.
Moloko anaondoka, Hafiz Onta Konkoni anaondoka. Kwa hiyo umeona Okra ameingia pamoja na Joseph Guede Gnadou.
Okra ameingia pamoja na Jose ameingia.
So far so good, mimi nafikiri tusubiri tumuone.
Ndio.
Yani mimi ni mpenzi wa kutoa muda. Toa muda, tuna Februari pale katikati ligi zitaanza kurudi, kuna mwezi Machi.
Yeah.
Na striker tusimjaji kwa michezo 10 tu, michezo 5. Itategemea na yeye anawaka baada ya muda gani na kuanza kufanya kazi. Lakini kwa Young Africans kitu cha kumueleza kama anatusikia na anafahamu Kiswahili, aelewe kwamba tunapoongelea club kama Young Africans si club kama Mtibwa Sugar.
Ndio. Yeah.
Sio club kama si Coastal Union ambao wanaweza akasubiri ukue, utengeneze kiwango, wafanye biashara na wao wafaidishe.
Kama Kagera, Coastal Union, Ihefu. Yeah.
Hawa Young Africans, Simba Sports Giants wa timu zote duniani, wa ligi zote duniani, wao namba 1, player develop na matokeo tupate.
Yes.
Kwa hiyo una hicho, Hafizi hajamaliza hata msimu.
Yeah.
Kwa hiyo ni maisha ya kawaida.
Ndio.
Naam.
Bwana Godlisten MURO ameongea mambo na maneno yamekuwa mengi kweli kweli juu ya Joseph Guede. Ni miongoni mwa wachezaji ambao ni vipande kweli kweli, wameshiba, miili yao inatisha akiwa uwanjani. Lakini tusubiri kuona, tusimalize maneno. Godlisten MURO amesema, je, yaliyomo yamo, na kama yamo tutayaona. Mwalimu Gamondi pamoja na benchi nzima la ufundi, mashabiki, viongozi na wanachama wa Yanga, je, watanufaika vipi na huyo mchezaji? Mimi naitwa Nicholas John, tulikuwa naye Godlisten MURO, nyuma ya kamera yuko Nuru. Tumepiga story na Godlisten MURO, umepata kuenjoy kweli kweli, ni full package. Huwa sasa sitaki kuzungumza vingi napozungumzia na Godlisten MURO, napenda kumuita jina moja tu, Messi wa mpira wa miguu. Tukutane tena muda na wakati mwingine, usiulize ni wapi, hapa hapa Data Sports, no bla bla. Kwa heri.